Mtazamaji wa NYTV, ni kutoka Dodoma, nyumbani kwa marehemu Victor John Lody, na tayari NYTV tumekwisha kufika mahali hapa ili kuweza kukuletea kile kinachoendelea hapa nyumbani, na kama ambavyo tulikuambia, baada ya kumaliza taratibu za kuweza kutoa heshima za mwisho pale katika makazi yake ya pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda, na basi tayari tumekwisha kufika hapa Dodoma katika makazi yake kwa ajili sasa ya taratibu za kuanza kwenda kufanya ibada ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa Victor kwa wakazi wa hapa mkoani Dodoma. Ndugu jamaa na marafiki tayari wamekwisha kuwasili, lakini pia wafanyakazi mbalimbali pia nao watafika hapa katika kuhakikisha wanakwenda kutoa heshima za mwisho kwa Victor ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya taifa pale Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Na mtazamaji, nikusihi sana usikose kufuatilia tukio hili. NYTV tutakuwepo hapa mubashara kukuletea kila kitakachokuwa kikiendelea hapa nyumbani kwake, lakini pia baada ya hapa nyumbani kumalizika taratibu za kuweza kutoa heshima za mwisho, safari itaanza kuelekea kule mkoani Musoma ambako ndiko atakwenda kuzikwa na mazishi yatakuwa ni tarehe 23 siku ya Jumatatu mwezi huu wa 9. Victor enzi za uhai wake mpaka umauti unamfika alikuwa katika nafasi ya mkaguzi mkuu wa nje katika division ya hesabu za taifa. Na Victor amekuwa ni kijana mwajibikaji, mchapakazi, kila mmoja akimsema namna ambavyo alikuwa akiwajibika, lakini pia alikuwa ni mtu wa watu. Tumeweza kuona umati mkubwa wa watu waliojitokeza pale jijini Dar es Salaam, pamoja na kwamba makazi yake alikwisha kuhamia huku Dodoma kikazi, lakini bado watu walikuwa ni wengi waliojitokeza, na bado hapa mkoani Dodoma tutapata kushuhudia umati wa watu ambao watafika katika kuhakikisha watakwenda kutoa heshima za mwisho. Tunaendelea kutoa pole kwa taifa letu kumpoteza kijana mahiri chapakazi, lakini pia kijana ambaye bado alikuwa ni mdogo katika nafasi ambayo alikuwa akitegemewa kama taifa, na leo hii hayupo. Tunaendelea pia kutoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, akiwa ameacha mjane bado mdogo, lakini pia watoto wadogo nao pia ambao walikuwa ni tegemeo kwa ambaye ameondoka. Basi tunasema Mungu wa mbinguni akaendelee kuwafariji. Karibu sana mtazamaji, uendelee kufuatilia kile kinachoendelea hapa katika familia hii ya marehemu Victor John hapa mkoani Dodoma.
Tafadhali tusimame. Pana mahali pazuri mno, tuimbe. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sana. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kwa Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake anazotupa. Kitambo, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa wakati huu, tunakushukuru tena kwa neno lako la tumaini. Tumeona ahadi zako ni thabiti juu ya mwanadamu. Tumeona kwamba unatuwazia mambo mazuri, hata kama tutateswa na shetani na ibilisi katika ulimwengu huu, lakini Yehova umetuambia kwamba ahadi yako kwamba kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya, ambapo kila chozi litafutwa, ambapo hapatakuwa na maombolezo wala dhiki haitakuwepo mahala pale, kwa sababu umekwisha tupenda upeo. Hivyo Mungu, tunakuomba asubuhi ya leo ukatie tumaini kwa watoto wako hawa, wapendwa wako hawa ambao wako mahali hapa. Ni dhahiri kwamba wameguswa na ni dhahiri kwamba tukio hili halizoeleki katika macho na mioyo yetu sisi wanadamu. Hivyo Yehova, tunaomba faraja yako ya pekee tokayo juu mbinguni kwa kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Programu zingine zinapokuwa zinaendelea, endelea kutubariki, endelea kutupatia uwepo wako na malaika wako na Roho wako Mtakatifu mahali hapa, akapate kupazingira kila jambo linalotendeka hapa likatendeke chini ya utukufu wako. Tumeanza na wewe na tunategemea kumaliza na wewe katika jina lako Yesu Kristo, amina. Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hili nalo bado ni tumaini kwetu, na Mungu wetu anaendelea kutupatia tumaini kwamba Kristo anaporudi mara ya pili, walio hai, waliokufa watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo watafufuliwa kwanza waliokufa kabla ya walio hai kutwaliwa. Na ndipo sasa baada ya kufufuliwa kwanza, Tutamlaki Kristo mawinguni anaporudi mara ya pili. Kwa hiyo bado tena hili ni tumaini ambalo tunaendelea kupewa kwamba Kristo anaporudi mara ya pili, hawa waliolala mauti, ndugu yetu Victor atafufuliwa kwanza. Hili ni tumaini tunalolipata katika kitabu cha Wathesalonike, kwamba tusifikirie kwamba na tusiendelee kuhuzunika kwamba ndugu yetu amelala, na tusiwe na fikira kwamba sasa ndiyo mwisho wa maisha. Tumeona katika Ufunuo ametuelekeza juu ya mbingu mpya na nchi mpya, kwamba atafuta kila chozi. Lakini Wathesalonike pia anatuelekeza pia na kutuambia kwamba waliokufa watafufuliwa kwanza anaporudi Kristo mara ya pili. Kwa hiyo hili ndilo tumaini letu. Kwa hiyo wale wote waliokufa katika Bwana tutawaona, na neno la Mungu linasema ndio wa kwanza watafufuliwa kwanza. Wakishafufuliwa kwanza, na kisha wote ambao watakao kuwa hai wataondoka na kwenda kumlaki Kristo mawinguni. Kwa hiyo tudumu katika tumaini hili, tumaini la pekee kabisa ambalo linatuelekeza zaidi juu ya uzima wa milele. Lakini pia tusiwe na mashaka na tusiwe na hofu juu ya habari ya kifo. Kifo kisitutishe, kwa sababu kifo tayari kuna suluhisho juu ya kifo. Tunalala katika usingizi, lakini Kristo anaporudi tunanyakuliwa wote na tunafufuliwa wote kwa ajili ya kumlaki. Kwa hiyo asubuhi ya leo ningependa kuweza tu kuwapa neno la tumaini waombolezaji ambao tumeweza kufika katika msiba huu, tuweze kujua kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu sisi ambao tunaamini katika Kristo. Maana lipo tumaini tayari. Kristo anaporudi ni suluhisho ya mambo yote juu ya habari ya kifo. Hata wapendwa wetu ambao tunaagana nao tutawaona Kristo anaporudi mara ya pili. Kwa hiyo asubuhi ya leo niwatie moyo, niwapatie tumaini hilo wote kwamba tudumu katika tumaini hili, kwa sababu Kristo mwenyewe ameahidi kutuchukua katika mji mpya na mbingu mpya. Lakini pia wale wote waliolala katika mauti, neno la Mungu linasema kwamba watafufuliwa kwanza. Mungu atubariki na Mungu awe pamoja nasi tunapokuwa tunaendelea na taratibu zingine za asubuhi ya leo na ratiba zetu. Basi uongozi wa Roho Mtakatifu uendelee kuwa mahali hapa, na neno la Mungu la asubuhi hii lidumu kuwa nguzo yetu kubwa katika maombolezo ya siku ya leo, huku tukiendelea kuomboleza juu ya mpendwa wetu Victor, lakini pia na kuwapa nguvu wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Mungu atubariki sana, asanteni.
Tunakushukuru sana mzee wetu wa kanisa, mtumishi wa Mungu Zakaria Harun Rugora kwa kutuendeshea sala ya asubuhi, lakini pia kwa kutupa yale maneno ya faraja. Na kama ulivyosema basi kwa kweli kama familia anazidi kututia nguvu na tunaendelea kupokea yote kwa moyo wa shukrani. Tunashukuru sana. Na basi.
Ni jambo ambalo ni la huzuni kwa kweli. Ni huzuni kwa familia, lakini ni huzuni kwa sisi ambao wafanyakazi wenzake na marafiki zake, na kwa sisi ambao tumeanza kufanya naye kazi kwa muda mrefu. Mimi nimeanza kufanya naye kazi kuanzia mwaka 2012. It's almost miaka 12 mpaka sasa. Nimeanza naye kufanya kazi toka nikiwa kipindi hicho niko Singida. So ni muda kidogo, na ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana katika assignment nyingi ambazo nilikuwa nafanya naye katika ofisi ya taifa ya ukaguzi. So nitaelezea tu machache kwa kiwango ambacho Victor nimefanya naye kazi na ndani ya ofisi lakini na nje ya ofisi. So Victor tunamwangalia katika maeneo mengi, lakini nitataja tu machache ambayo tulibahatika tunaweza tukasema kwa sasa kwa sababu ya kuna wengine pia watakuja kuelezea. Victor katika mazingira ambayo nimefanya naye kazi, nimefanya naye kazi katika wateja tofauti. Nimefanya naye kazi katika Wizara ya Fedha kwa ujumla wote na idara zake zote. Nimefanya naye kazi katika upande wa Benki Kuu ya Tanzania toka 2014. Na ni mtu ambaye niko naye muda wote. Yaani ni mtu ambaye baada ya mimi yeye anafuata kwa shughuli zozote ambazo zinafanyika katika hao wateja. So ni mtu akakuwa karibu wangu sana.
Na Victor tukimzungumzia katika upande wa uhodari wa kazi, ni mtu ambaye ukipanga naye jambo kwenye hizi kazi zetu, kama mnavyojua za ukaguzi ni zina deadline. Yaani ni kazi ambayo ni kama project ambayo ina mwanzo na mwisho na lazima iwe na ripoti. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ukikubaliana jambo ni muda huo huo ambao umekubaliana na kweli atakupa matokeo ambayo umekubaliana ili muweze kupeleka katika ngazi zingine za juu. Kwa hiyo ukizungumzia mtu hodari katika upande wa kazi, Victor sidhani kama mtu yeyote ambaye yupo pale ofisini atatoa ushuhuda kama huo ambao anatoa. Mimi namzungumzia kama mfanyakazi mwenzangu, lakini namzungumzia kama mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana katika ile line of working. Ni mtu ambaye tulikuwa karibu sana, na kwa kweli katika hilo ni ushuhuda kwa kila mtu ataeleza jambo hilo hilo. Lakini jambo la pili ambaye Victor tunaweza tukamuelezea kwa maisha yake ambao tumekaa naye sisi wenzake, marafiki zake, ni upande wa kuwa mwalimu. Moja ya jambo ambalo ni kila mtu amejifunza kutoka kwa Victor kutokea ofisini, kwa sababu Wizara ya Fedha inavyofanya kazi na Benki Kuu inavyofanya kazi ni tofauti na wizara zingine. Nafikiri kwa wale ambao wamepita katika maeneo watazungumza. Huwezi kufananisha na TAMISEMI au kufananisha Wizara ya Maliasili au na wizara zingine. Kidogo ina utofauti kwa jinsi ambavyo inafanya kazi. Na kuna vitu ambavyo vingine unaweza kukuta mwingine anajua upande mwingine lakini hajui kule, kwa sababu Wizara ya Fedha ndio maana nasema ni kama roho ya nchi yoyote ile. So ina vitu vingi ambavyo kwa Victor kwa muda ambao alikuwa amekaa Wizara ya Fedha ni kama alikuwa mwalimu kwa wakaguzi wengine wote. Likitokea jambo lolote ambalo linahusiana na Wizara ya Fedha au liwe Benki Kuu, kwa muda ambao alikuwa amekaa ni tunamuita alikuwa kama hazina ya ofisi yetu pia. Kwa jambo lolote ambalo mtu kama anashindwa kulielewa linahusiana na utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Fedha, but Victor alikuwa ndio center yetu. Tunasema tu, kwa sisi sasa tulizoeana, hatukuwa tuitani majina. So mimi popote nilipo kwa naita tu master, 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 master. Nafikiri ndio jina ambalo liko common kwa ofisini. Tulivyokuwa tunaitana mimi na yeye pamoja na wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. So ilikuwa ni jina ambalo limezoeleka, master, master. Ukimuuliza tu kitu atakuelezea kwa ufasaha jinsi ambavyo Wizara ya Fedha inafanya kazi. So kama ofisi tumeondokewa na hazina, sio hazina ya fedha, lakini hazina ya utaalamu aliokuwa nao, ujuzi na uelewa kuhusu mambo ya kikaguzi na masuala ya fedha kwa ujumla. Na swala la tatu ambalo naweza kumzungumzia Victor ni uwezo, tulikuwa tunamuita master of comforter. Yaani ni mtu ambaye hizi kazi zetu unakuta muda mwingine pressure inakuwa kubwa. Kitu kimekuja hivi, kimeenda hivi, mambo hayaendi, lakini anakuambia master tulia, master. Wewe una wasiwasi gani? Hii itatoka master, ndani ya siku mbili mimi nakuletea ripoti, wewe tulia. So unakuta wewe ambaye uko juu yake, yeye yuko chini yako, unapata amani. Hujakiona anachokuambia ombe utulie, lakini sasa yeye anakuja sasa, master tulia, master una wasiwasi gani? Wewe niamini mimi kijana wako, wewe tulia. Unapata moyo ule, unakuwa na amani kwamba kuna kitu kinatokea. Na unakuta baada ya huo muda aliyokuambia na kweli jambo linatokea. Tulikuwa na kesi ngumu sana kipindi cha COVID. Kipindi kile IMF ametupa hela, anataka ripoti itoke mapema. Anakuambia tulia master, wewe una wasiwasi gani? Mimi kijana wako, nipe siku tatu tu. Najifungia, ripoti itakuwa tayari. Na kweli baada ya huo muda unakuta ripoti inatoka. Unapata amani wewe ambaye mnafanya naye kazi. So ikawa sasa tunamtania kama he's a master of comfort katika mazingira ambayo mnakuwa na pressure kubwa ya kazi. Na pengine mtu akiongozi wa juu naye, kwa sababu level za hizi kazi tunaenda juu, wa juu na press chini unapata pressure kubwa, wa chini na wewe unashusha mpaka nafikia level ya chini. Lakini yule wa chini anapokupa comfort wa juu na wewe unaipandisha tena the same chain. Akiniambia mimi na mimi namwambia kiongozi wangu, boss tulia, huko na vijana makini, kwa sababu nimepata comfort huku chini level ya mwenzangu aliyenipa chini. So ikawa hivyo sasa, ikawa kama yeye si kiungo nani mchezaji, si niite kiungo nani ambaye anakupa, anatoa comfort chini, lakini mimi ananipa comfort niweze kutoa comfort katika level za juu. Na ndio neno ambalo tulikuwa tunatumia kwamba bwana wewe ni master of comfort, kwa the way alivyokuwa na uwezo wa kukuambia kwa ujasiri kiasi kwamba unaamini hata kama litatokea litachelewa siku moja, lakini at least una amani kwamba kuna jambo litatokea. Na jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia kwa upande wangu, wengine ataendelea na mengine, ni swala la upendo. Master, sorry, Victor tulizoeana kuitana master, mtanisamehe. Tukamuita master master. Victor ni mtu ambaye Sijui kama kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kaa pengine akagombana naye, kwa sababu yeye mtu yeyote akikutana naye ni anakuwa rafiki yake. Yeyote kukutana huyu ni story tu. Iwe wa kazini iwe nje ya kazi, hivyo mkikutana kwenye mazingira mengine ambayo kwenye mambo ya kijamii, yeyote yeye kwake alikuwa ni rafiki kwa kweli. Na pengine ndio maana kwa wale ambao wapo kwenye lile group la Friends for Victor, nafikiri sihitaji kusema mengi kwenye hili. Mnaona idadi ya watu ambao wako kwenye ile group, yani ni wengi, yani kila sehemu na unapata namba za simu, naomba na mimi niingize, naomba na mimi niingize, naomba mimi nishiriki kwa hata kwa kutoa mchango, naomba na mimi nishiriki hata kuwemo kwenye group hivyo. Kwa alikuwa na watu wengi sana na mtaji na watu wa saikolojia wanasema mtaji mkubwa wa sisi binadamu ni watu. Wanasema social capital is more better than financial capital. So mtaji wa watu Victor alikuwa nao ni mkubwa. Na kila mmoja ukimpa zile habari ni yani ni mtihani kwa kweli. So nakumbuka ile juzi wakati msiba umetokea, yani simu yangu ilikuwa ina vibrate, kila mtu anapiga, yani kila mtu akana anapiga simu, haamini kama ili jambo litakuwa limetokea. Anatamani kama anipigie mimi nimwambie ni uongo. Yaani mtu anapiga simu sio kwamba anataka confirm kwamba Victor amefariki, anataka pengine apate tu neno lolote la uongo nimwambie hajafariki. Ni basi tu watu wamezusha. Kwa the way ambavyo alikuwa yuko karibu na watu wengi, wawe ndani ya ofisi na wale ambao wengine wako nje ya ofisi. Na yote hayo yaliweza kufanikiwa kwa sababu ya upendo ambao alikuwa nao kwa watu wengi. Pengine ndio haya ndio mambo ambayo Victor ametuachia kwa sisi ofisini kwetu, lakini hata nje ya ofisi, kwa mambo ya uhodari, kwa mwalimu kwa kazi anayofanya, kucomfort mtu atakapokuwa anapokuwa kwenye pressure, lakini mwisho na upendo ambao alikuwa nao kwa wafanyakazi wenzake pamoja na wengine ambao walikuwa nje ya ofisi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwa mimi tuendelee tu kumwombea ndugu yetu alazwe mahali pema peponi, lakini tuendelee kuwapa faraja kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwa sababu wote tumefiwa sasa. Tuendelee kupeana faraja mpaka hapo tutakapoweka mwili wa mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Asanteni sana.